Watoto wenye mahitaji maalum ni watoto ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kujifunza, kiafya au kijamii, ikijumuisha watoto wenye matatizo ya kujifunza, matatizo ya tabia au hali nyingine zinazohitaji msaada maalum ili kufanikiwa shuleni na katika maisha ya kila siku na kadhalika. Watoto wenye ulemavu. Tumeona watoto wenye mahitaji maalum. Sasa tunaingia watoto walemavu ni wapi? Ni kundi maalum ndani ya watoto wenye mahitaji maalum. Hawa ni watoto ambao wana ulemavu wa kimwili, kiakili au hisia, kama vile ulemavu wa kuona, kusikia na viungo na kadhalika. Watoto hawa wanahitaji msaada maalum ili kushiriki kikamilifu katika jamii, kupata elimu bora. Muhtasari wa matokeo ya ufuatiliaji. Ufuatiliaji umeonyesha uwepo wa walimu 484, wa kike 297 na wa kiume 187 kwenye shule zilizotembelewa, lakini ni walimu 12 tu, sawa na asilimia 2.5. Walimu 12 ndio wenye taaluma ya elimu maalum katika shule 20 tulizotembelea. Kwa miaka mitatu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa elimu jumuishi 2022 hadi 2026, hakuna mwalimu hata mmoja kutoka kwenye shule 20 tulizozitembelea aliyepata mafunzo kuhusu elimu jumuishi. Matokeo ya ufuatiliaji yameonyesha uwepo wa ngazi mtelezo 90 kwenye majengo ya shule. Natumaini ngazi mtelezo kila mtu anazifahamu. Shule hizi zinaonyesha kuwa na mazingira wezeshi kwa watoto wenye ulemavu. Shule 20 zilizotembelewa zina mahitaji ya jumla ya matundu 36 ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu. Yapo matundu ya vyoo 17 tu kwenye shule ya msingi Sinai, Maisaka, Gendi na Haya. Shule zilizotembelewa zina mahitaji ya matundu 431, 202 wavulana na 229 ya wasichana. Uchambuzi unaonesha uwepo wa matundu 160, 106 sawa na asilimia 52.4 ya wavulana na matundu 123 sawa na asilimia 53.7 ya wasichana, na kufanya upungufu wa matundu 96 kwa wavulana na matundu 106 kwa wasichana. Walimu kutotoa taarifa zilizokamilika kwa timu ya ufuatiliaji. Hapa tumeyaona hayo kwamba wanatoa kitu ambacho hakijakamilika. Mfano, shule kadhaa hazikutoa taarifa kabisa kuhusu miundombinu kama vile Gendi, Sigino na Karesi msingi na sekondari ya Sigino. Shule nyingine hazikutoa taarifa, mfano idadi ya madawati, ngazi mtelezo, ofisi za walimu, takwimu ambazo marafiki tunaona kabisa zipo shule, mfano shule ya Wang'warai. Kuhusu uelewa wa elimu jumuishi, asilimia 95 ya walimu inaonyesha wanaelewa dhana ya elimu jumuishi. Hata hivyo, maelezo yaliyotolewa na walimu kuhusu dhana ya elimu jumuishi yanaonyesha uelewa tofauti tofauti kati ya mwalimu mmoja na mwingine. Matokeo yameonyesha kuwa ni asilimia 60 tu ya walimu, yaani walimu 12 kati ya 20 ndio wanaelewa kuhusu mpango mkakati wa taifa wa elimu jumuishi, na walimu 8 waliripoti kutokujua kabisa kuhusu mpango huu. Ripoti inaonyesha asilimia 80 ya shule zilizotembelewa ndio zilizotekeleza elimu jumuishi. Kwa mujibu wa mwongozo wa fedha za ruzuku kwa wanafunzi wenye ulemavu ni Tanzania 26,000 kwa mwezi kwa mwanafunzi mmoja. Katika ufuatiliaji tumebaini viwango tofauti vya upokeaji wa fedha. Mfano, shule ya Ziwani, msingi Ziwani kwa mwaka 2023 ilikuwa na watoto 5 wenye mahitaji na walipokea wastani wa shilingi 11,933 kwa mwanafunzi kwa mwezi, na shule ya msingi Sinai yenye wanafunzi 16 ilipokea wastani wa shilingi 24,763 kwa mwanafunzi mmoja.
Yaani hapo tunaona mapungufu. Alafu inayofuata hiyo ni picha. Mkono wangu wa kushoto mimi, hiyo itakuwa kulia. Ni vyoo vya wasichana kushoto, shule ya msingi Gendi, na choo cha wavulana kulia, shule ya msingi Sigino. Natumaini kwa mbali mtaona hizo ngazi, kuna ngazi rafiki na ngazi zisizo rafiki. Uelewa wa walimu kuhusu elimu jumuishi. Namba 1, walimu 19 kati ya 20 walihojiwa sawa na 95% ndio walisema wanaelewa dhana ya elimu jumuishi. Lakini ya pili, walimu 12 kati ya 20 waliohojiwa sawa na 60% ndio waliosema wanaelewa kuhusu mpango wa taifa wa elimu jumuishi. Na tatu, walimu 16 kati ya 20 walihojiwa sawa na 80% walisema kuwa shule zao zinatekeleza elimu jumuishi. Uelewa wa walimu kuhusu elimu jumuishi. Kuna jedwali hilo hapo. Jedwali linaonyesha uelewa wa walimu kuhusu elimu jumuishi. Kwanza kabisa, safu ya kwanza kuna idadi ya walimu, alafu juu kabisa kuna uelewa kuhusu dhana ya elimu jumuishi, kuna uelewa kuhusu mpango wa taifa wa elimu jumuishi, alafu shule kutekeleza elimu jumuishi. Kwenye uelewa kuhusu dhana ya elimu jumuishi ndio wamesema 19, hapana 1. Kuhusu elimu kuhusu mpango wa taifa elimu jumuishi ndio ni 12, hapana 8. Shule kutekeleza elimu jumuishi ndio 16, hapana ni 4. Uainishaji, utambuzi na upimaji wa watoto wenye mahitaji maalum ufanyike ndani na nje ya shule. 2, kuwepo na usimamizi yakinifu wa uandikishaji na usajili wa watoto wenye mahitaji maalum na wale wenye ulemavu kwenye shule. 3, mafunzo kazini kwa walimu yatolewe ili kurahisisha na kufanikisha utolewaji wa elimu jumuishi. Na 4, utoaji wa elimu kwa jamii juu ya ulinzi na usalama wa mtoto utolewe zaidi, kwani maeneo mengi hawana uelewa juu ya elimu jumuishi. Hata walimu bado wanaamini elimu jumuishi inahusisha watoto wenye ulemavu tu bila kujumuisha makundi mengine kama yalivyoainishwa kwenye mpango mkakati wa taifa wa elimu jumuishi. Natumaini kama mnakumbuka nimesoma nyuma. Wadau washirikiane na serikali kuboresha miundombinu hasa madarasa, vyoo na ngazi kwa kuzingatia makundi maalum. Wazazi wahakikishe chakula cha mchana kinatolewa kwa wanafunzi wote shuleni, sio darasa la 3 hadi la 7 au sio darasa la 4 na la 7. Watoto wote wanahitaji kula, na hapa naomba niongelee na hasa wale wa shule na ni darasa la awali. Ule ndio msingi kama msingi wa nyumba. Unapomnyima uji yule mtoto au chakula, unampa wa darasa la 3, ni makosa makubwa sana. Wazazi wenye viti, naomba hilo mlichukue. Mkaanze na msingi kama msingi wa nyumba. Wale watoto wapate hata uji. Anapotoka ile saa 5 anakunywa uji, ndio anaanza kutembea kwenda wapi? Nyumbani. Mtampa kujenga akili vizuri. Anapoingia la kwanza, mtaona matokeo yake yatakuwa mazuri zaidi. Serikali itenge bajeti kwa ajili ya vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye ulemavu ili kurahisisha ujifunzaji na ujifundishaji. 4, walimu wajitahidi kuwa wanatoa taarifa, kwani zinasaidia kuonyesha hali halisi ya shule na kuwawezesha wadau kuona kubungua ubongo na kuweka mikakati ya juhudi za pamoja na kuhakikisha shule zinakuwa kwenye hali iliyo bora zaidi. Naomba hapo niongelee kwa walimu, kwa sababu tumepita tumeyaona. Unafika pale kwanza mwalimu anakuangalia kuanzia kichwani mpaka mguuni, alafu ndio anaanza kutoa taarifa. Na akitoa taarifa anatoa taarifa pungufu, atoe taarifa zote. Sasa sijui anaogopa nini, anaona labda huyu rafiki ya elimu amekuja kunitafuta nini. Hapana, tunachotaka ni maendeleo ya watoto wetu, shule zetu ziboreke. Ndio maana tunatafuta hayo yote na kuweza kuja kuwapa mrejesho. Na ingekuwa ni tunafanya vibaya, tusingetoa huu mrejesho, tungepeleka huko mbele. Kwa hiyo walimu nawaomba sana, anapokuja mtu na ana kitambulisho chake ameruhusiwa, mpe data zako zote ziwe wazi ili kuweza kusaidika ile shule kuwa na hali halisi inayohitajika.